Habari yako Vero? Nzuri Recho, niambie. Unaweza kuja nyumbani kwetu? Tunakuja kufanyaje? Tuje kupiga stori tu na kuna mada tuongee. Sawa, naja sasa hivi. Recho, aya niambie una stori gani leo? Ni stori ndefu hadi nashindwa kuanza. Ni stori ndefu kivipi? Ni kuhusu Haitham. Kakubali ombi lako la kuwa naye, sio? Hapana, sio hivyo. Sasa ni vipi? Niambie, natamani kujua. Amesema hataki kuwa na mimi. Amekwambia hakupendi? Ndiyo. Kwa nini jamani anakukataa mrembo kama wewe, tena mtoto wa tajiri? Hata sielewi, nachanganyikiwa. Unaonaje kama vipi ukaachana naye tu atafute maskini wenzake? Siwezi kumwacha. Kwa hiyo uko tayari kuendelea kuumia kwa sababu ya mtu asiyekupenda? Nitasubiria mpaka atakapobadilisha mawazo yake. Sawa, kama umeamua. Vero, nataka kuna kitu unisaidie leo. Kitu gani hicho? Nataka leo tuende wote ukajaribu kumweleza Haitham hisia zangu kwake, huenda ataelewa. Hapana, haitakuwa vizuri tukienda wawili, anaweza akaona aibu. Wewe ungeenda mwenyewe. Hutaki? Hapana, usinichukulie vibaya, ila nilikuwa na kushauri tu. Sasa nataka kusikia kitu kimoja, unaenda au huendi? Sawa, naenda, ila ngoja niende chooni mara moja. Sawa, nakusubiria. Siwezi ruhusu Recho kukutana na Haitham wangu leo. Ngoja nimpigie kaka yake simu. Habari yako kaka?
Safi, niambie Vero.
Kaka, nakupa taarifa, yule kijana maskini kampigia simu Recho, anataka kukutana sasa hivi.
Huyo takataka bado anamsogelea mdogo wangu?
Ndio, fanya jambo Recho ashindwe kutoka nyumbani, maana akienda kukutana naye ni hatari.
Sawa, usijali, ngoja tumfanyie kazi. Asante kwa taarifa. Kuna vijana hawajipendi hivi hivi. Huyu anayekuwa karibu na mdogo wangu alafu ni maskini anajiani nini? Ngoja nimpigie Recho sasa.
Nimerudi tayari. Kuna mtu anapiga, ngoja nipokee simu kwanza. Habari yako kaka?
Naomba usiende sehemu yoyote, nataka tuongee.
Sawa, nitakusubiria. Ni nani ulikuwa unaongea naye? Ni kaka. Alikuwa anakwambia nini? Anakuja hivyo, anataka nikute hapa nyumbani. Ina maana huendi tena kukutana na Haitham? Ndio, itabidi nimsubirie kaka hapa. Basi sawa, mimi ngoja nirudi hosteli. Sawa, tutakwenda siku nyingine. Siwezi kukubali Recho mpate Haitham kwa gharama yote. Ngoja niende kwa Haitham nikazidi kukufanyia mambo yayo magumu.
Vero, naona umenitumia meseji nije hapa, kuna nini?
Kuna kitu nataka kukwambia.
Niambie na kusikiliza sasa.
Kaka yake Recho anakutafuta sasa kwa sababu anaona una ukaribu na mdogo wake.
Sawa, nimesikia, lakini mdogo wake ndo ananifata.
Wewe mkatae tena, ikibidi futa namba yake na usiongee naye kabisa. Yule Recho ananianzuria.
Sawa, asante kwa taarifa.
Lakini mimi ukiniangalia unanionaje?
Na kuonaje kivipi?
Sinafaa kuwa mchumba wako?
Unataka useme na wewe unanitaka?
Ndio, nakupenda sana.
Lakini Recho si ni rafiki yako?
Hapana, mimi hata simpendi, ila ni hivyo tu, kwao ni matajiri.
Hii ni sehemu ya tatu, usipange kukosa sehemu ya nne. Usisahau kutufollow, like na kukomenti ili kupata stori kali kuhusu maisha ya wanachuo vyuoni.